We are going to take time to study the Word of God,
Na tunakwenda kuchukua muda kujifunza neno la Mungu,
particularly on the message or the title, The Glorious Church.
na hasa katika ujumbe wa mkuu unaosema kanisa la utukufu.
It is important for us to understand God's plan for His church,
Ni lazima tuelewe na ni muhimu tuelewe mpango wa Mungu kwa kanisa lake,
particularly in this end time.
hasa katika nyakati hizi za mwisho.
Through the week, I'll be sharing testimonies of what God continues to do.
Wiki nzima hii nitakuwa nikiendelea kukuletea shuhuda za kile ambacho Mungu anaendelea kutenda.
But above all, we'll be presenting an in-depth teaching on God's plan for His church,
Lakini zaidi ya yote tutaleta mafundisho ya ndani sana kwa habari ya mpango wa Mungu kwa kanisa lake,
and particularly the glorious church.
na hasa kanisa la utukufu,
Because we are in the end times.
kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho.
Jesus said, I will build my church,
Yesu alisema kwamba nitalijenga kanisa langu
and the gates of hell
na malango ya kuzimu
will not prevail against the church.
hayatalishinda.
So we are supposed to get into the Word of God
Kwa hiyo tunatakiwa twende katika neno la Mungu
to understand God's design for His church
kuelewa mpango wa Mungu kwa kanisa lake,
so that we can be able to conform to His will.
ili tuweze kuendana na mapenzi yake,
And particularly the church in Africa.
na hasa kanisa katika Afrika.
God is putting a greater demand
Mungu anaweka hitaji lililo kubwa
for us to rise up
sisi tuweze kuinuka
and become that church that He has called us to be.
na kuwa lile kanisa ambalo yeye amelikusudia tuwe.
Amen.
Amen.
Ministering in different nations.
Nimehudumu katika mataifa mbalimbali.
One time I was in the U.S.,
Siku moja nilikuwa kule Marekani
and some brethren from other church, from particularly the Methodist denomination,
na ndugu kutoka hasa kanisa lile la Methodist wakaja
some pastors friend of mine,
na wachungaji ambao ni marafiki zangu,
and they looked at me in the eyes
na wakaniangalia machoni
and they said, we are depending on the church in Africa
na wakasema tunalitegemea kanisa la Afrika
to make a stand for righteousness.
kutusaidia sisi tusimame katika haki na utakatifu.
Some of you, you understand
Na wengine wenu mnaelewa
that the church in America is in a dilemma right now,
kwamba kanisa kule Marekani liko njia panda sasa hivi,
where what we call the postmodernism,
kile ambacho tunaita mambo ya usasa.
while in Africa we are still getting modernized,
Wakati sisi huku Afrika tukiendelea bado kujifunza usasa,
there is a world out there that is already living beyond modernization.
kuna watu wengine kule nje ambao wameshapita katika huo usasa tunaoona, wako katika ulimwengu mwingine.
But the strongholds of the enemy are so great. The strongholds.
Na zile ngome za adui ziko kubwa,
And they have confused their reasoning and their thinking
na imechanganya ule ufahamu wao na kule kufikiri kwao,
to embrace things that are contrary to the will of God.
hivi kwamba wanakumbatia mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
And so churches today in America are facing the challenge of same-sex marriage,
Na hivyo hivi kwamba kanisa kule Marekani sasa hivi linakutana na changamoto ya ndoa za jinsia moja.
allowing unbiblical things to infiltrate the church.
Kanisa limeruhusu mambo ambayo sio ya kibiblia yaingie ndani ya kanisa.
I remember one time,
Ninakumbuka siku moja
pastor sharing some deep issues about the church in America.
mchungaji akitushirikisha mambo ya ndani kwa habari ya kanisa kule Marekani.
And their appeal has been that the church in Africa must rise up
Na kile ambacho wamekuwa wakikililia sana ni kwamba kanisa la Afrika lisimame
and provide leadership in such a dark hour that is facing the nations of the world.
ili kwamba watoe nuru katika nyakati hizi za giza ambazo zinakumba mataifa mengi duniani.
The closing part of 2017,
Na mwisho wa mwaka 2017
I was privileged to attend a conference in Dubai.
nilikuwa na fursa ya kuhudhuria kongamano kule Dubai.
And this was a conference they call the Global Mobilization Consultation Conference.
Na hili lilikuwa ni kongamano ambalo waliliita kongamano la usasa duniani.
Global Mobilization.
Kule kuleta ulimwengu pamoja.
How do we mobilize the church
Ni namna gani tunaliweka kanisa
so that the church can become more and more proactive in sending the gospel to the unreached areas of the world?
ili kwamba kanisa liweze kuchukua hatua tena na tena kupeleka injili katika maeneo ambayo hayajafikiwa na injili duniani,
And how the church can fulfill the Great Commission.
na kwamba kanisa linaweza vipi kutimiza lile agizo kuu.
All the continents of the world were represented in that gathering in Dubai.
Mabara yote ya ulimwengu huu yalikuwa yamewakilishwa katika kongamano lile pale Dubai.
And one of the research that was presented
Na utafiti mmojawapo ambao uliwasilishwa pale
was that there has been a change that has been taking place in the world of global church missions.
ni kwamba kumekuwa na badiliko ambalo limekuwa likitokea katika umisheni duniani.
Historically,
Na kihistoria
nations such as America and England,
mataifa kama Marekani na Uingereza
they were forerunners in terms of sending missionaries all over the world to present the gospel.
yalikuwa mstari wa mbele kwa maana ya kutuma wamisionari sehemu mbalimbali duniani kuihubiri Injili.
But missionary research and analysis
Na lakini sasa utafiti wa wamisionari na kile ambacho kimeonekana
has begun to indicate
imeonyesha
that there is a change, there is a shift that is taking place,
kwamba kuna badiliko linalotokea,
where nations such as America and England and even Germany,
kwamba hivi kwamba mataifa kama Marekani, Uingereza na hata Ujerumani,
you find that there is a steady decline in terms of them sending missionaries all over the world.
unaona kwamba kuna hali ya kushuka chini kwa mataifa hayo kupeleka wamisionari sehemu mbalimbali duniani.
And today, the analysis says
Na leo ule mchanganuo unaonyesha kwamba
the shift now is on what they call the global south. The global south.
na sasa hivi kwamba sasa hivi kinachoonekana ni kwamba kumetokea badiliko na sasa mwelekeo ule unaelekea kusini, kusini kwa maana ya mataifa ya kusini.
The nations that are south of the globe,
Mataifa ambayo yanahesabika kwamba ni ya kusini,
the continents south of the globe,
mabara ambayo yanaitwa ya kusini,
including Mexico, Brazil, South America generally,
ikijumuisha Mexico kule Brazil na Amerika ya Kusini kwa ujumla, na Afrika na India
Africa, India, and a number of other Asian countries.
na nchi kadha wa kadha katika bara la Asia.
The research says the Spirit of God is moving,
Utafiti unaonyesha kwamba Roho wa Bwana anatembea
and the church in these nations
na kanisa katika mataifa haya
is beginning to rise up.
linaanza kuinuka.
And in that conference,
Na katika kongamano lile
a command was being issued to nations in Africa
ni kama vile amri ilitolewa kwa mataifa ya Afrika
that the nations of Africa
kwamba mataifa ya Afrika
must begin to produce missionaries,
ni lazima yaanze kutoa wamishonari,
must begin to send gospel ministers
ni lazima yaanze kutuma wahudumu wa Injili kwenda katika mataifa mengine.
into other nations. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I'm thankful that we are the people of Africa seated right here.
Na kwamba sisi ni watu wa Afrika tukiwa tumekaa hapa sasa hivi.
Tanzania is a largely Christian nation.
Tanzania ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa ni nchi ya Kikristo.
And God is beginning to put a demand on the church in Tanzania
Na Mungu anaanza kuweka hitaji hili katika kanisa la Tanzania, kwamba kanisa la Tanzania liinuke
to begin to rise up and to be the light and the salt of the world.
na liwe nuru na chumvi ya dunia.
And that is why we must discuss the subject of the glorious church.
Na hii ndio sababu ni lazima tuzungumzie somo la kanisa lenye utukufu.
That is why we must study the Word of God in-depthly
Na hii ndio maana ni lazima tujifunze neno la Mungu kwa undani
and understand how does God build his church.
na tuelewe ni namna gani ambavyo Mungu analijenga kanisa lake.
I will start With the prophetic writings of Isaiah.
Nitaanza na maneno ya unabii ya Isaya.
When you study in Isaiah 28, verse 1 to 4,
Tutasoma Isaya 28 mstari wa kwanza hata wa 4.
and I'll be breaking down an understanding of prophetic issues here
Na nitakuwa nikiendelea kuonyesha namna ya kuelewa haya mambo ya kinabii hapa,
so that you can understand the mind of God.
ili uweze kuelewa ile akili au ule ufahamu wa Mungu.
The Bible is a book of revelation.
Biblia ni kitabu cha mafunuo.
So we read it with the Spirit of God
Kwa hiyo tunakisoma na Roho wa Mungu
to give us revelational understanding
atupe ufunuo wa kuelewa,
so that we can understand the mind of God
ili tuweze kuelewa kile Mungu anachokitaka
that will empower you and me
ambacho kitakutia nguvu wewe na mimi
to be part of that glorious church.
kuwa sehemu ya kanisa la utukufu.
Isaiah 28 verse 1 to 4.
Isaya 28 mstari wa kwanza hata wa 4.
The Bible says, "Woe to the crown of pride,
Biblia inasema, ole wa taji ya kiburi
to the drunkards of Ephraim,
ya walevi wa Efraim,
whose glorious beauty is a fading flower,
na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka,
which is at the head of the verdant valleys.
lililo kichwani mwa bonde lililositawi,
To those who are overcome with wine.
la hao walioshindwa na divai.
Behold, the Lord has a mighty and strong one,
Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari,
like a tempest of hail
mwenye nguvu kama dhoruba ya mvua ya mawe,
and a destroying storm,
tufani iharibuyo,
like a flood of mighty waters overflowing.
kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo.
Who will bring them down to the earth
Ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono
with his hand the crown of pride.
taji ya kiburi
The drunkards of Ephraim
ya walevi wa Efraim
will be trampled underfoot.
itakanyagwa kwa miguu,
And the glorious beauty is a fading flower,
na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka,
which is at the head of the verdant valley,
lililo kichwani mwa bonde linalositawi,
like the first fruit before the summer,
litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari,
which an observer sees.
ambayo aionayo yeye aiangaliaye
He eats it up while it is still in his hand."
huila mara anapoishika mkononi mwake.
I will later on in a few minutes touch on verse 5.
Dakika chache zijazo nitaenda mstari ule wa 5.
But I want you to understand the prophetic essence of what God is talking about through the prophet Isaiah here.
Lakini ninataka uelewe umuhimu wa kile kitu cha kinabii ambacho Mungu anakizungumza kupitia Isaya.
You know that Ephraim is one of the sons of Joseph.
Unajua kwamba Ephraim ni mmojawapo wa watoto wa Yusufu.
That means he's called to be a partaker of the covenant blessing.
Hii ikiwa na maana kwamba ameitwa awe mshiriki wa agano la baraka.
But because of the sins of drunkenness,
Lakini kwa sababu ya dhambi ya ulevi, dhambi ya kiburi,
the sin of pride, the sin of selfishness, and it is possible many other things that may have not been recorded here,
dhambi ya ubinafsi, na inawezekana pia yapo mambo mengi mengi mengine ambayo hayajaandikwa hapa.
God releases a prophetic lamentation against Ephraim,
Mungu anaachilia maombolezo ya kinabii kwa Ephraim,
addressing the spirit that is operating in Ephraim.
akizungumza na ile roho inayofanya kazi ndani ya Ephraim,
And he says, "Woe to the crown of pride.
na anasema ole wa taji ya kiburi
Woe to the drunkards of Ephraim."
ya walevi wa Ephraim.
You can now begin to capture revelation
Na sasa unaweza ukaanza kuona huu ufunuo
that Ephraim was a covenant partaker,
kwamba Ephraim alikuwa ni mtu wa agano, mshiriki wa agano,
but at some point he chooses to walk away.
lakini mahali fulani anaenda njia nyingine,
And heaven releases an oracle against him.
na mbingu zinaachilia mausia dhidi yake,
And heaven begins to release a mighty force against Ephraim.
na mbingu zinaanza kuachilia nguvu dhidi ya Ephraim,
And it talks about bringing down Ephraim.
na inazungumza kwa habari ya kumshusha Ephraim.
And then in verse 3, he says, the crown of pride, the drunkards of Ephraim, they will be trampled underfoot.
Na katika mstari ule wa 3 anasema taji ya kiburi ya walevi wa Ephraim itakanyagwa kwa miguu.
And listen to verse 4 again.
Halafu sikiliza mstari ule wa 4 tena.
And he says, and the glorious beauty
Na ua la uzuri
is a fading flower.
Wa fahari yake linalonyauka.
What is the revelation from the prophet saying?
Ufunuo ambao nabii anasema hapa ni nini?
That despite the fact that Ephraim was called to be a covenant partaker,
Kwamba licha ya kwamba Ephraim aliitwa kuwa mtu mshiriki wa agano,
but he had taken on another nature that was contrary to the understanding that God, or the blessing that God had released upon them.
lakini amejitwisha asili nyingine ambayo ni kinyume na kile ambacho Mungu alimkusudia.
And heaven comes and analyzes the beauty upon Ephraim
Na mbingu zinakuja na kuelezea ule uzuri ambao Ephraim wanao,
and begins to try to test. You see, God watches over humanity.
na anaanza kuonyesha, unaona Mungu anaangalia, anamwangalia mwanadamu,
The Spirit of God hovers upon the church.
na Roho wa Bwana yuko juu ya kanisa lake.
When we pray, he comes and listens.
Tunapoomba anakuja na kutusikiliza.
When we praise, when we dance, he comes and listens.
Tunaposifu, tunapocheza anakuja na kusikiliza.
To test and see
Kujaribu na kuona
if that beauty is of eternal value or it is of temporary value.
kwamba je, uzuri ile ladha ni ya milele, ni ya uthamani wa milele au ni ya kipindi kifupi tu.
For Ephraim, heaven tests the spirit,
Kwa Ephraim mbingu zinajaribu ile roho
but finds that the beauty that it seems to be on Ephraim
na kuona kwamba ule uzuri unaoonekana kwa Ephraim
is a fading beauty.
ni uzuri unaonyauka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's a fading beauty.
Ni uzuri unaonyauka, unaopita.
And I'm here to tell us
Na ninakuambia
that in order for us to rise up to be the end time church,
kwamba ili sisi tuweze kusimama na kuwa kanisa la nyakati za mwisho,
we are going to need to understand or to be aware of that spirit that became upon Ephraim,
ni lazima tuelewe ile roho ambayo ilikuwa juu ya Ephraim,
that had probably a form of godliness,
lakini pengine ile hali ya uungu,
but the power of God was lacking.
lakini nguvu ya Mungu ilikuwa imepungua.
It had a form of beauty,
Ilikuwa inaonekana kwamba kuna hali ya uzuri kwake,
but the eternal value and beauty of God
lakini ile uthamani wa milele na uzuri wa Mungu
was lacking in Ephraim.
ulikuwa unakosekana kwa Ephraim.
Brothers and sisters, traveling many cities and many nations, traveling in many cities and many nations,
Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, nimetembea katika miji mingi na mataifa mengi.
I look at the state of the church
Ninaangalia hali halisi ya kanisa
and my heart breaks and says, God have mercy.
na moyo wangu unavunjika, ninasema Mungu uturehemu,
Because the church must wake up
kwa sababu ni lazima kanisa liinuke,
to the original design that God intended it to be.
lifikie katika ile hali yake ya asili ambayo Mungu alilikusudia kanisa liwe.
When we talk of the church in the West
Unapozungumza kwa habari ya kanisa kule magharibi
that greatly influenced and birthed the church in Africa,
ambalo ndilo lililoleta hali ya msisimko wa kanisa la Afrika,
you understand that secularism has bombarded the church, and today the church in the West has grown cold.
utaona kwamba ile hali ya usasa imelivamia kanisa na kanisa katika maeneo ya magharibi limekuwa baridi.
Today, America is needing missionaries from Africa
Na leo hii Marekani inahitaji wa missionary kutoka Afrika
to go and awaken the fire of the Spirit of God in America.
kwenda na kuinua ule moto wa Roho Mtakatifu kule Marekani.
I can never forget.
Siwezi kusahau
One time I go into a large church in America
siku moja nimeenda katika kanisa moja kubwa kule Marekani,
back in the early 2000s.
na ilikuwa ni miaka ya mwanzo ya 2000,
And the pastor invites me to preach.
na mchungaji yule akanialika nihubiri,
And I asked, you know, he told me
na akaniambia
that the entire service,
kwamba ibada yote
from the opening prayer,
kuanzia maombi yale ya kufungua ibada na kusifu na kuabudu, matangazo, matoleo, ushirika na kuhubiri kwa neno la Mungu hata mwisho kufunga ibada,
praise and worship, announcements, offering, communion, and the preaching of the word to the closing of the service, the entire service was 45 minutes.
kwamba ibada nzima yote, mambo yote hayo ni dakika 45 tu.
I asked Pastor, then how much time will I have to preach?
Halafu sasa nikamuuliza mchungaji, kama mambo yote hayo ni dakika 45, mimi nitahubiri kwa dakika ngapi?
Because in Africa, 45 minutes you have just now warmed up.
Kwa sababu kule Afrika dakika 45 kwanza tu ndio umepasha joto.
He said, Pastor James, I don't know.
Akasema mchungaji James, mimi sijui,
But we will reduce everything else
lakini nitapunguza kila kitu kingine
so that we give you enough time.
ili kwamba tukupe wewe muda wa kutosha.
Maximum maybe 15 minutes.
Kwa kiwango cha juu sana labda tukupe dakika 15.
I prayed. I said, God, this is the greatest test I have ever had.
Nikaomba, nikasema Mungu, hili ni jaribu kubwa ambalo nimewahi kukutana nalo.
To preach on a Sunday morning for 15 minutes.
Kuhubiri Jumapili asubuhi kwa dakika 15.
I said, Lord, give me the right words.
Nikasema, Bwana, nipe maneno sahihi.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu,
never criticize even if you are just given 5 minutes.
usipinge hata kama umepewa dakika 5 tu.
Ask the spirit of wisdom to guide your spirit.
Muombe roho wa hekima aongoze roho yako.
God gave me a message for 7.5 minutes.
Mungu akanipa ujumbe wa dakika 7 na nusu.
And they had 3 services.
Na walikuwa na ibada 3 watu wale.
And I preached 7.5 minutes in each service.
Halafu nikahubiri kwa dakika 7 na nusu katika kila ibada.
And the Spirit of God used 7.5 minutes to pierce through the hearts of Americans.
Na Mungu akatumia zile dakika 7 na nusu kupenya katika mioyo ya Wamarekani wale.
And in between the services,
Na hapo katikati ya hizo ibada
they had 15 to 20 minutes to rest.
walikuwa na dakika 15 hata 20 za kupumzika.
So I would go into the prayer room.
Kwa hiyo mimi dakika hizo nilikuwa ninazitumia, ninaenda kwenye chumba cha maombi.
But the pastor would tell the people,
Na halafu mchungaji alikuwa anawaambia watu
James is a prophetic man.
kwamba James ni mtu wa kinabii.
If you need prayer, go to the prayer room.
Kama unahitaji maombi, nenda kule katika chumba cha maombi.
So a few people would come.
Kwa hiyo wakati ule nikiwa kule, watu wachache wanakuja kwenye chumba cha maombi.
Then after the third service, again, 45-minute service.
Na baada ya ibada ya tatu, na yenyewe ilikuwa ni ibada ya dakika 45.
So I preached for 7.5 minutes.
Nikahubiri tena kwa dakika 7 na nusu.
And while they were needing more,
Na wakati walipokuwa wanaonekana kuhitaji zaidi, mimi tayari nilikuwa nimeshamaliza dakika 7 na nusu.
I was already finished with 7.5 minutes. At the end of that third service,
Na baada ya ibada ile ya tatu,
the pastor invited people
mchungaji akawaalika watu
who needed prayer to remain behind.
wale ambao walihitaji maombi wabaki.
And so with my friend
Kwa hiyo mimi na rafiki zangu
who had taken me to that church,
na rafiki yangu ambaye ndiye alinipeleka katika kanisa lile,
we began to pray for people at the altar,
tukaanza kuombea watu pale madhabahuni.
prophesying over their lives,
Tukaomba kwa habari ya maisha yao,
ministering by the Spirit of God.
na Roho wa Bwana akawepo kuhudumu.
Then I realized that we had been praying for over 30 minutes,
Halafu nikagundua kwamba tumekuwa tukiomba kwa zaidi ya dakika 30,
but the line was endless.
lakini bado mstari ulikuwa haujaisha.
So I lifted my head
Kwa hiyo nikainua kichwa changu, nikaangalia kushoto na kulia.
to the right and to the left. There were still lines of people, many people waiting for prayer.
Bado kulikuwa na mistari mirefu ya watu wakisubiri maombi.
I called my host, Pastor Mike.
Nikamwambia mchungaji wangu, Mchungaji Mike,
Pastor Mike, come and help us to pray for the people.
njoo utusaidie kuombea hawa watu.
Because in my mind, I am saying these Americans can only stay in a service for 45 minutes. Now, I have been here for 45 minutes plus another 30. I am delaying them.
Kwa sababu katika ufahamu wangu mimi nilisema kwamba hawa Wamarekani hawawezi kukaa ibadani kwa zaidi ya dakika 45. Sasa nimekuwepo kwa dakika 45 na 30 zingine bado wapo, pengine ninawachelewesha.
Pastor, come. Come and help us.
Mchungaji, tafadhali njoo tusaidie.
Pastor said, no.
Mchungaji akasema hapana, wewe endelea, chukua muda wako.
Take your time. They have come to be ministered from God through you.
Wamekuja kuhudumiwa na Mungu kupitia wewe.
So with my friend, we went on.
Kwa hiyo mimi na rafiki yangu
We ministered.
tukaendelea kuhudumu.
The last service was to end at 11:30.
Na ibada ya mwisho ilikuwa iishe saa 5:30.
Brethren, we ministered till around 3:45 p.m.
Lakini ndugu zangu, tuliendelea kuhudumu pale mpaka saa 9 na dakika 45 mchana.
And these Americans were seated there waiting for ministry.
Na hapo tukaona Wamarekani angalau wamekaa pale wakiwa wanahubiri, wanasubiri huduma.
And I discovered something.
Halafu nikagundua kitu
Even the American church,
kwamba hata kanisa la Amerika,
when it is just religious games,
kwamba inapokuwa tu ni swala la kidini,
when it is a fading flower,
inapokuwa ni ua linalonyauka,
when there is no life in it,
kunapokuwa hakuna uhai ndani yake,
they cannot go beyond 45 minutes.
hawawezi kwenda zaidi ya dakika 45.
But when the Spirit of God comes into the church,
Lakini pale ambapo Roho wa Mungu anakuja,
they can stay even for the kesha.
wanaweza wakakaa pale hata wakakesha.
Hallelujah.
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 So we have come to declare
Kwa hiyo tumekuja kutangaza
that the world is depending on the church in Africa.
kwamba dunia inategemea kanisa la Afrika.
The world is depending on the church in Dodoma,
Kwamba dunia inalitegemea kanisa la Dodoma.
who have a remnant of the Spirit of God.
Ni wapi wale ambao wamebaki, wale wa Roho wa Bwana?
People who have tasted of the eternal God.
Watu ambao wamemuonja Mungu wa milele.
And that they will go not by power, not by might, but by the Spirit of the Most High God.
Ambao watakwenda si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
And they will stop religious services.
Halafu watasimamisha, watafikisha mwisho zile ibada za kidini.
And they will introduce Holy Ghost services.
Halafu wataingiza ibada za Roho Mtakatifu.
I am here to pronounce in the name of Jesus
Niko hapa kutangaza katika jina la Yesu
that you are here by design of the Most High God.
kwamba wewe uko hapa kwa kusudi la Mungu aliye mkuu.
Do not look at your limitations anymore.
Usiangalie mambo yako wewe,
Faithful is he who has called you.
lakini aliye mwaminifu ni yule ambaye amekuita wewe.
Do not say, but I am just but a woman.
Usiseme tu kwamba lakini mimi ni mwanamke tu.
Do not say, I do not have money.
Usiseme kwamba mimi sina fedha,
Because you have the eternal God in your life.
kwa sababu unaye Mungu wa milele katika maisha yako.
Do not say that I am aged, I cannot go.
Usiseme kwamba mimi nina umri mkubwa siwezi kwenda.
God will renew your youth.
Mungu atahuisha ujana wako.
Do not say, but I am barren.
Usiseme lakini mimi ni tasa.
He is the God who commands the barren to conceive.
Yeye ndiye Mungu anayeamuru tasa wabebe ujauzito.
And I can see by the Spirit of God
Na ninaweza kuona kwa Roho wa Bwana
that many of you are pregnant with the things of the Spirit, yet you never knew.
kwamba wengi wenu tayari mnayo mimba ya mambo ya Roho ambayo hamkuwa na habari nayo.
And you have been waiting.
Na umekuwa ukisubiri, ukitarajia, umekuwa ukitarajia.
And you have been waiting. I am here to tell you the time has come.
Niko hapa kukuambia kwamba muda umefika.
Tell your neighbor the time has come.
Hebu mwambie jirani yako kwamba muda umewadia.
Something is going to be birthed out of you.
Kitu fulani kinakwenda kutokea kwako,
And you shall bring forth.
na hicho kitatokea kwako.
Look at verse 5 of Isaiah 28.
Hebu angalia mstari ule wa 5 wa Isaya 28.
Verse 1 and to 4
Mstari wa kwanza na wa 4
has talked about the fading system.
umeongea kwa habari ya mfumo unaonyauka.
It has talked about a religious system.
Umeongelea kwa habari ya mfumo wa kidini.
But what is God's plan for his church?
Lakini nini ndio mpango wa Mungu kwa kanisa lake?
Look at verse 5.
Hebu angalia mstari ule wa 5.
I love this verse 5.
Ninapenda mstari huu wa 5.
It says, in that day,
Anasema katika siku ile Bwana wa majeshi.
the Lord of hosts. Now remember, God reveals himself in many ways.
Sasa kumbuka kwamba Mungu anajifunua mwenyewe kwa namna nyingi.
There are times when God reveals himself as Abba Father.
Kuna saa Mungu anajifunua mwenyewe kama Abba Baba.
There are times when God reveals himself as the Lamb.
Kuna saa Mungu anajifunua mwenyewe kama mwana kondoo.
I'm sharing prophetically here.
Ninakushirikisha mambo ya kinabii hapa.
There are times God reveals himself as the living water,
Kuna saa Mungu anajifunua mwenyewe kama maji yaliyo hai,
as the wellspring of life.
kama chemchemu ya uzima.
At times he reveals himself as the good shepherd.
Kuna saa anajifunua kama mchungaji mwema.
But you can underline the words, the Lord of hosts.
Lakini hapa sasa unaweza ukapigia mstari pale anaposema Bwana wa majeshi,
Because this is a special time
kwa sababu huu ni wakati maalum
where God begins to reveal his other personality and identity.
ambapo Mungu anaanza kujifunua, kujitambulisha namna nyingine yeye alivyo, utambulisho wake mwingine,
And he reveals himself as the Lord of hosts.
na anajifunua kama Bwana wa majeshi,
That means he is the commander of the armies of heaven.
ikiwa na maana kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni.
Every time you read in the scripture and the Lord reveals himself as the Lord of hosts,
Mara zote unaposoma katika Biblia na unakuta Bwana akijifunua kama Bwana wa majeshi,
it means that he's not coming like a good shepherd,
hiyo ina maana kwamba haji kama mchungaji mwema,
but he's coming as a man of war.
lakini anakuja kama mtu wa vita.
Tell your neighbor, my God is a man of war.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu wangu ni mtu wa vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why would he come as a man of war?
Ni kwa nini aje kama mtu wa vita?
Because of the spirit of the enemy
Kwa sababu ya roho ya adui
that has come upon his people.
ambayo imekuja juu ya watu wake.
And because God loves his people,
Na kwa sababu Mungu anawapenda watu wake,
he comes as a man of war.
anakuja kama mtu wa vita.
As a man of war, he does not come in peace.
Na kama mtu wa vita haji kwa amani, anakuja kwa vita.
He comes for battle. Because of the situation of Ephraim,
Kwa sababu ya hali ya Ephraim,
God looks at humanity and he finds that there is a remnant.
Mungu anauangalia ubinadamu na anaona kwamba kuna masalia,
There is a remnant among his people.
kuna masalia miongoni mwa watu wake.
And it's like God suddenly realizes, if I do not change my tact right now,
Na Mungu anaona kwamba kama nisipobadilisha hali yangu sasa,
my people will be destroyed
watu wangu wataangamizwa.
by secularism,
Wataangamizwa na usasa, wataangamizwa na uovu, wataangamizwa na ulevi, wataangamizwa na uchawi.
by immorality, by drunkenness, by witchcraft. And therefore, I must dress myself differently.
Kwa hiyo ni lazima nivae kwa namna nyingine, nijitambulishe kwa namna nyingine.
I must now come to them as a man of war.
Ni lazima nitokee kwao kama mtu wa vita.
Our God is a God of war.
Mungu wetu ni Mungu wa vita.
I am here to pronounce in the name of Jesus
Niko hapa kutangaza katika jina la Yesu
that the end time church of Christ
kwamba kanisa la siku za mwisho la Yesu Kristo
will begin to know God.
litaanza kumjua Mungu,
Not just like a good teacher,
sio tu kama mwalimu mwema,
not just like a good healer,
sio kama mponyaji mzuri,
but as a mighty man of war.
lakini kama mtu mkuu wa vita.
Hallelujah.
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 Give a shout to the living God
Hebu piga kelele kwa Mungu aliye hai
as a man of war.
kama mtu wa vita.
Amen.
Amen.
He knows the church in Africa
Analijua kanisa la Afrika.
has been plagued with witchcraft.
Analijua kanisa la Afrika kwamba limeteswa na uchawi.
The church in Africa, the glory has been fading
Utukufu umekuwa ukipotea.
because one of the challenges we have in Africa
Kwa sababu mojawapo ya changamoto tulizo nazo Afrika
is the mixture of the word of God and African traditions.
ni ule mchanganyiko, ile hali ya kuchanganya neno la Mungu na tamaduni za Kiafrika.
Yes, we are in church.
Ndiyo tuko kanisani, ndiyo tunampenda Bwana,
Yes, we love the Lord. But also the enemy comes in with spirits of compromise.
lakini pia adui anakuja na roho wa kutaka kuleta makubaliano fulani.
And you ask an African Christian, who are you?
Halafu unamuuliza Mkristo wa Afrika, wewe ni nani?
They will not answer first that I am a Christian.
Hawatajibu kwa haraka kwamba mimi ni Mkristo,
They will identify themselves with their local tribe.
lakini kwanza ataanza kujitambulisha kwa habari ya kabila lake.
But God is moving by his Spirit.
Lakini Mungu kwa roho wake
He's coming to the remnant
anakuja katika wale masalia
to awaken the remnant so that he can fight for us.
kuwainua tena wale masalia ili kwamba apigane kwa ajili yetu.
And so God says, in that day,
Kwa hiyo Mungu anasema katika siku ile Bwana wa majeshi
the Lord of hosts will be
Atakuwa
for a crown of glory
ni taji ya fahari
and a diadem of beauty to the remnant of his people, for a spirit of justice
na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake. Naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atakuwa nguvu
to him who sits in judgment, and for strength to those who turn back the battle at the gate.
kwao wageuzao nyuma vita langoni.
Let me talk about these five key prophetic things that God speaks of in verse 5.
Ngoja nizungumze haya mambo matano ya kinabii ambayo Mungu anayazungumza katika mstari wa 5.
Number one, we have already talked about God revealing, coming now as a man of war.
Jambo la kwanza tumeshalizungumza tayari, Mungu akija kama mtu wa vita.
That is a prophetic indicator
Hicho ni kiashiria cha kinabii
that you, as the child of God,
kwamba wewe kama mwana wa Mungu,
if you are going to withstand the end time forces of darkness,
kwamba kama utaenda kusimama dhidi ya nguvu za giza za siku za mwisho,
you must become a daughter of war,
ni lazima uwe mtu wa vita.
a man of war, a believer who understands warfare.
Uwe mtu wa vita. Mwamini ambaye anaelewa kwa habari ya vita.
And I'm not talking about fighting flesh and blood,
Mimi sizungumzi kwa habari ya kupigana katika damu na nyama,
because the Bible defines the nature of our battle.
kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari ya vita vyetu ni vita vya namna gani, kwamba hatupigani dhidi ya katika damu na nyama, lakini dhidi ya falme, nguvu za giza, roho wachafu, roho chafu.
We wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers of darkness, wicked spirits, demonic spirits. These are spirits that come into the hearts of men and women
Hizi ni roho ambazo zinakuja katika mioyo ya wanaume na wanawake
to cause a level of compromise.
kuleta hali fulani ya kukubaliana na mambo yasiyotakiwa kukubaliana.
And that is the compromise, and that is the compromise
Na hiyo hali ya kukubaliana na mambo hayo
that causes our glory to fade away.
ambayo inasababisha utukufu wetu upotee.
But God wants us to understand that we are called for battle.
Lakini Mungu anataka sisi tuelewe kwamba tumeitwa kwa ajili ya vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know that if you are going to enter into military school,
Unajua kwamba kama utaenda kuingia katika shule ya kijeshi,
the first thing the officer, your trainers will do is to break the civilian attitude.
kitu cha kwanza ambacho wale watu kule katika ile shule ya kijeshi watakifanya ni kuvunja vunja ile hali yako uliyokuja nayo ya ule uraia wako huko mtaani.
Hallelujah. Hali ya uraia lazima ivunjike.
Hallelujah. Hiyo hali ya uraia lazima ivunjwe.
Hallelujah. You know that our nation has been faced with Al-Shabaab in Somalia.
Unajua nchi yetu, taifa letu Kenya limekuwa likipambana na Al-Shabaab kule Somalia.
And I heard of a story.
Na nimesikia habari moja
When the army first went to Somalia,
kwamba jeshi lilipokwenda kule Somalia,
some of our journalists,
kwamba waandishi wetu, baadhi ya waandishi wetu wa habari
they say, take us with you
wakasema tuende na ninyi
so that we can take pictures and video.
ili tuweze kupiga picha alafu tuchukue na video.
The army told them, but you are not trained for what we are going to do.
Halafu wale wanajeshi wakawaambia, lakini nyinyi hamjapewa mafunzo ya kile tunachokwenda kufanya.
But these young men said, no,
Lakini hawa vijana wakasema hapana,
even though we are not trained like you are,
hata kama sisi hatujapewa mafunzo kama ninyi,
give us that helmet,
tupeni ile kofia,
give us those bulletproof clothes,
alafu tupeni yale majaketi ambayo hayapitishi risasi,
and then carry us in one of those armored vehicles.
halafu mtubebe katika mmojawapo ya hayo magari yenu.
They told them, okay, because you have asked,
Halafu wakasema sawa, kwa sababu mmeomba, mmesisitiza,
we will dress you like army people
tutawavalisha kama wanajeshi,
and we'll put you in an armored vehicle
halafu tutawaweka katika magari yetu ya kivita, halafu twendeni pamoja.
and you will come with us. So they went.
Halafu wakaenda.
But one day as they are going,
Lakini siku moja walipokuwa wanakwenda,
the convoy came under an ambush attack.
ule msafara wao ukavamiwa.
And an RPG, an RPG, a rocket-propelled grenade.
Halafu sasa hilo ni bomu, sijui
Hey, hey.
hiyo silaha ya kijeshi hiyo ya kutupa.
You see that grenade
Unaona hiyo gruneti
is propelled by rocket power.
inarushwa na rocket na nguvu ya rocket.
You see, by road from here to Dar es Salaam would take how many hours, Pastor Michael?
Na kwa barabara hapa
7 to 9 hours.
Hapa na Dar es Salaam ni mwendo wa masaa 7 mpaka 9.
But by plane, it would take you how long? 45 minutes.
Kwa ndege ni dakika 45.
So you can see the speed of that aircraft.
Kwa hiyo unaweza ukaona spidi ya hiyo ndege.
Now, a rocket
Sasa hiyo ni ndege, lakini
is much faster than the plane.
roketi iko na kasi zaidi ya ndege ya kawaida.
And that is the machine that powers this grenade.
Sasa hiyo roketi hiyo ndio mashine ambapo hili gruneti linawekwa ili lirushwe kutumia hiyo.
And this grenade was fired and it landed on the armored vehicle where these journalists were.
Na sasa hilo gruneti lilirushwa halafu likaenda kupiga yale magari ya kivita ambapo humo ndimo hawa waandishi wa habari walipokuwemo.
Number one,
Jambo la kwanza,
the explosion of that grenade.
ule mlipuko wa lile gruneti.
Number two,
Jambo la pili,
the power of that grenade.
nguvu ya lile gruneti.
Number three, the impact of that grenade.
Na jambo la tatu, madhara ya lile gruneti.
Thank God they were in an armored vehicle.
Cha kushukuru Mungu ni kwamba watu hawa waandishi wa habari walikuwa katika magari hayo ya kivita maalum.
So they were not killed.
Hivi kwamba pamoja na mambo yote hayo hawakufa.
But the impact and the explosion shook that armored vehicle.
Lakini yale madhara na ule mtikisiko, yale madhara na ile nguvu ilitikisa yale magari.
And this young man said,
Na hawa vijana wakasema,
though we are dressed like you,
ijapokuwa tumevaa kama ninyi,
you go ahead, we will go back.
Ninyi endeleeni, sisi hapana.
Because the uraia in them had not been removed.
Na hiyo ni kwa sababu ile hali yao ya uraia wa kawaida ndani yao ilikuwa haijaondolewa.
They were dressed like military.
Walikuwa wamevaa kama wanajeshi,
But in their mind and in their heart,
lakini katika akili zao, katika mioyo yao, walikuwa ni raia wa kawaida tu.
bado ni raia. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, uraia unakoma leo. You are an army officer in the kingdom of God.
Sasa wewe ni mwanajeshi katika ufalme wa Mungu.
And so we need to begin to rise up
Kwa hiyo ni lazima tuanze kuinuka
as the world spiritual army of God.
kama jeshi la kiroho la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the glorious church must change its thinking.
Kwa hiyo kanisa la utukufu ni lazima libadilishe mtazamo wake.
Must begin to be dressed
Ni lazima lianze kuvaa
as mighty warriors.
kama mashujaa wa vita.
David says, I will praise you, O God,
Daudi anasema nitakutukuza Bwana
because you teach my hands to make war
kwa sababu unaifundisha mikono yangu kufanya vita
and to train my fingers for the battle.
na unatengeneza vidole vyangu kwa ajili ya vita.
This needs to become one of your intercessor in your prayer points.
Na hii inahitajika kuwa mojawapo ya mambo ambayo unayaombea unapoomba.
Say, Lord, change my heart.
Mwambie Bwana, badilisha moyo wangu.
Train my hands
Ifundishe mikono yangu
so that I can fight with the sword of the Spirit.
ili niweze kupigana na upanga wa Roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must rise up with the armor of heaven,
Ni lazima tusimame tukiwa tumejivika silaha za mbinguni,
where we are not terrified by the enemy.
ambapo hatutaweza kutishiwa na adui,
Because the God of terror,
kwa sababu Mungu wa tera, yeye ndiye Mungu wetu.
He is our God. The God who is a man of war,
Mungu ambaye ni Bwana wa vita, yeye ni Mungu wako.
He is your God. Greater is He
Yeye ndiye mkuu ambaye yuko ndani yetu kuliko yeye aliyeko duniani.
who is in us than he who is in the world. We must begin to rise up with that understanding.
Ni lazima uanze kusimama.
Number two, it talks about the crown of glory.
Na jambo la pili, anazungumza kwa habari ya taji ya utukufu.
God says, I, the Lord of hosts, will be for a crown of glory.
Mungu anasema kwamba mimi Bwana wa majeshi atakuwa taji ya fahari.
Traveling on the highway yesterday with Pastor Michael. Traveling yesterday.
Jana wakati tunasafiri katika barabara tukiwa na mchungaji Michael,
We would come to very many police stops.
unajua tulifika katika vituo mbalimbali huko barabarani, kuna polisi wengi sehemu mbalimbali vituo vipo.
And even though the officer is a small looking man,
Na japo yule afisa wa polisi saa nyingine ni mtu anaonekana tu mdogo,
but because of the crown,
lakini kwa sababu ya ile taji, kofia,
Pastor Michael,
Mchungaji Michael
with all his years of experience as an experienced driver,
pamoja na uzoefu wake miaka mingi akiwa ni dereva mzoefu,
with his powerful Nissan Patrol, four-wheel drive,
akiwa na ile gari yake Nissan Patrol na nguvu yake yote iliyo nayo,
carrying a bishop from Kenya,
akiwa amembeba askofu kutoka Kenya, ni lazima akanyage breki na lazima asimame kwa sababu ya ile kofia au ile kofia ya askari.
he had to step on the brakes and he had to stop because of the crown. Brothers and sisters, let the natural teach us the spiritual.
Kaka na dada, hebu ngoja mambo ya asili, mambo ya kawaida haya tunayoyaona katika mwili yatufundishe kwa habari ya mambo ya rohoni.
When this officer steps out of the borders of Kenya,
Hawa maafisa wanapotoka katika mipaka ya Kenya
they are not recognized as officers.
hawatatambulika tena kama maafisa.
But now come into the kingdom of God.
Lakini sasa tukija katika ufalme wa Mungu,
God says for the remnant of his people,
Mungu anasema kwa mabaki ya watu wake,
people who have kept the faith,
watu ambao wameitunza imani,
he says, I will be the crown of glory.
anasema nitakuwa taji ya fahari.
Hallelujah.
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 I don't know your history today.
Mimi sijui historia yako leo.
I do not know where you come from.
Sijui unatoka wapi.
I do not know what you are going through today.
Mimi sijui unapitia nini leo.
But I have a message from heaven for you.
Lakini ninao ujumbe kutoka mbinguni kwa ajili yako.
The message is, because you have loved God,
Na ujumbe ni huu: kwa sababu umempenda Mungu,
because you have kept the faith,
kwa sababu umeitunza imani,
though your beginning was a life of defeat,
japo hata kama mwanzo wako ulikuwa ni maisha ya kushindwa, lakini leo
but today, the Lord brings the understanding of heaven into your spirit.
Mungu analeta ufahamu wa mbinguni katika roho yako, na anasema
And he says, I, the Lord of hosts,
kwamba mimi Bwana wa majeshi, mimi Bwana wa majeshi.
I, the Lord of hosts. Remember that identity of Jehovah God.
Kumbuka huo utambulisho wa Yehova Mungu
As the Lord of hosts, I will be the crown of beauty upon your head.
kama Bwana wa majeshi, mimi nitakuwa taji ya uzuri kichwani mwako.
What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
It means that God
Ina maana kwamba
is going to be the authority that propels your future.
Mungu anakwenda kuwa mamlaka inayoendesha maisha yako yote ya mbeleni.
Say my amen.
Sema amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is going to be the authority that propels your future.
Mungu anakwenda kuwa mamlaka inayoendesha maisha yako yote yaliyoko mbele yako.
The end time church is not going to be a runaway church.
Kanisa la siku za mwisho halitakuwa kanisa la kukimbia.
I usually tell people in different nations,
Mimi mara zote ninawaambia watu katika mataifa mbalimbali,
God is not coming, Jesus is not coming to take a runaway bride.
Mungu haji kwa ajili tu ya kufanya kazi ya kukimbia,
To take a church that wants to run away.
kwamba aje kulichukua kanisa ambalo ni kanisa linalokimbia tu.
You know, it is possible the situations in the world have become so difficult.
Unajua, inawezekana kabisa kwamba hali hapa duniani imekuwa ngumu,
And some intercessors are praying and saying, Jesus, just come back because we cannot withstand all of this.
na watu wengine wanaomba wanasema, hey Yesu, njoo tu, maana hatuwezi tena kuendelea hivi.
I'm here to tell you, change your prayers.
Mimi niko hapa kukuambia badili maombi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani, badili maombi yako.
Just tell your neighbor to change his or her prayers.
Don't pray as though you want to run away.
Usiombe kama vile unataka kukimbia tu uende mbali.
You can begin to make the prayers of Joshua
Unaweza ukaanza kuomba maombi ya Yoshua
and speak to the sun
Halafu uongee na jua kwamba jua lisimame hapo hapo lilipo,
Stand still. Let me teach these enemies of God some business.
ili niweze kuwafundisha hawa maadui wa Mungu nidhamu.
Let me teach them one point or another.
Ngoja niwafundishe jambo moja au lingine.
When he speaks to the sun to stand still,
Na anapozungumza na jua kwamba lisimame libaki pale pale,
he is literally reversing creation.
kimsingi anachofanya ni kama anarudisha uumbaji nyuma.
He is putting a stop to time.
Anaweka mwisho kwamba muda usimame.
And I am here to ask, where are the men and the women like Joshua today
Na niko hapa kuuliza kwamba wapo wapi watu wanaume na wanawake walio kama Joshua leo ambao watamwambia Yesu, tunajua unakuja,
who will tell Jesus, we know you are coming, but before you come,
lakini kabla hujaja
let the time stop
ngoja nyakati zisimame
and let Tanzania be saved.
na Tanzania iokolewe kwanza,
Let Africa be saved.
na acha Afrika kwanza iokolewe.
Where are the end time believers
Wako wapi waamini wa nyakati za mwisho
who will tell heaven to hold on
ambao wataiambia mbingu isimame kwanza
until we go into India?
mpaka twende India?
We know that India has many idols.
Tunajua kwamba kule India kuna sanamu nyingi.
Who is going to save the people of India?
Ni nani anakwenda kuwaokoa watu wa India?
Let me tell you, brothers and sisters, I thank God for the missionaries from America.
Ngoja niwaambie kaka zangu na dada zangu, ninamshukuru Mungu kwa wamisionari kutoka Marekani,
But with the secularism that has hit many nations of America,
lakini kwa sababu ya usasa ambao umeikumba Marekani,
even the Americans are needing Africans to go and preach to them.
hata Wamarekani wanahitaji Waafrika waende wakawahubirie.
And while some of you will go to America,
Na wakati wengine wenu mtakwenda Marekani,
I am here to pronounce in the name of Jesus
niko hapa kutangaza katika jina la Yesu
that some of you begin to pray for India.
kwamba wengine wenu anzeni kuomba kwa ajili ya India.
Hello.
Hello.
Pastor, unasikia hawana amen.
Mchungaji, unasikia they don't say amen.
Wanaogopa kwenda India.
They are afraid of going to India.
Wanasema huko chakula ni cha pilipili sana moto.
They say the food is so much with pepper there.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to announce to you in the name of Jesus.
Ninataka niwatangazie katika jina la Yesu.
Some of you, you have been saving money.
Wengine wenu mmekuwa mkiweka akiba ya fedha
And you thought that your saving is for the purpose of buying a beautiful home.
na unadhani kwamba kule kutunza fedha kwako ni kwa ajili ya kununua makazi mazuri.
I am here to tell you that the Lord of hosts says no.
Nataka nikuambie kwamba Bwana wa majeshi anasema hapana,
He's saying the saving is to take you to India.
kwamba akiba hiyo ni ili kupeleke India, uende ukahubiri injili India.
Go and preach the gospel in India. And if you need the contacts, Pastor has contacts in India.
Na kama unahitaji mawasiliano, mchungaji anayo mawasiliano ya India.
I was preaching in India early, early last year.
Nilikuwa ninahubiri kule India mwanzoni mwa mwaka jana.
Wonderful men and women in India.
Kuna wanawake wa ajabu na wanaume wa ajabu kule India,
But with thousands of gods.
lakini wakiwa na maelfu ya miungu.
Where is the God of Moses?
Ni yuko wapi Mungu wa Musa?
Where is the God of ICC
Yuko wapi Mungu wa ICC
that will raise up a remnant in this place?
ambaye atainua mabaki ya watu hapa mahali hapa,
Who will go with the crown of beauty,
ambao watakwenda na taji ya uzuri, taji ya utukufu.
the crown of glory? Hallelujah.
Hallelujah.
With one of our partners whom you know, Dr. Michael Gross.
Tukiwa pamoja na mshirika wetu katika Injili ambaye mnamfahamu, mchungaji Dr. Michael Gross.
One time we went to Eastern Europe, Armenia.
Siku moja tulienda kule Ulaya Mashariki katika nchi inayoitwa Armenia,
And I traveled with a friend, a bishop friend of ours, a partner from Uganda.
na tukasafiri na mshiriki mwingine kutoka askofu mmoja kutoka Uganda.
We tried to get the visas.
Tukajaribu kupata visa,
We could not get the visa before we left.
hatukupata visa mpaka tukaondoka.
They said you can come here and get your visas on your arrival.
Na wakasema mnaweza mkaja huku alafu mtapata visa yenu mkifika huku.
When we landed,
Na Na tulipowasili pale,
we had to travel from Nairobi to Amsterdam.
ilibidi tusafiri kutoka Nairobi mpaka Amsterdam.
Then from Amsterdam, we went to another nation called Czech Republic.
Halafu tukatoka pale Amsterdam tukaenda katika nchi nyingine inaitwa Jamhuri ya Czech.
Then from Czech Republic, we went into Yerevan, which is the capital of Armenia.
Halafu kutoka pale tukaenda Yerevan ambayo ndio mji mkuu wa Armenia.
We have been traveling for almost 24, over 24 hours.
Halafu muda wote huo tumesafiri kwa zaidi ya masaa 24.
So finally we arrive.
Halafu hatimaye tukawasili.
We are on the line. We are online.
Tukawa tuko tumepanga mstari.
We ready for our passports to be stamped.
Tuko tumepanga mstari ili pasipoti zetu ziweze kupigwa mihuri.
And we see a man come to us.
Halafu tukamwona mtu anakuja kwetu.
He introduced himself
Akajitambulisha kwetu.
to let us know he was the pastor's son.
Atujulishe kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa mchungaji.
And he told us, "Brothers, we have tried all possible ways
Na akatuambia, ndugu zangu, tumejaribu njia zote ambazo zinawezekana
for you to get your visas,
ili ninyi mpate visa zenu,
but there is nothing they have not accepted."
lakini hawajakubaliana nasi kwa lolote.
And with sadness on his heart, on his face,
Na akiwa na uso wa huzuni, akasema,
he said, "All we are left to do
kile ambacho tumesalia nacho kufanya ni kuomba.
is to pray." And the officers escorted him away.
Na wale maafisa wakamsindikiza wakamwondoa pale.
And so the officers took our passports
Na wale maafisa wakachukua zile pasipoti zetu,
and they told us to wait somewhere.
wakatuambia tusubiri mahali fulani.
And we waited for hours.
Halafu tukasubiri kwa masaa.
You know, after traveling 24 hours, you want to get somewhere where you can get some nice food, like Mommy prepared some wonderful dinner for us yesterday.
Unajua ukishasafiri kwa masaa hayo 24 na zaidi, ukifika mahali unataka mahali ambapo utapata pengine chakula kizuri kama mama alivyotuandalia chakula kizuri jana jioni.
And a nice shower
Halafu upate mahali pa kuoga pazuri, halafu na kitanda kizuri ulale.
and a nice bed. But here we are arriving.
Lakini hapa tumeshafika,
They are telling us no visa,
wanatuambia hakuna visa,
no showers in the airport,
hakuna mahali pa kuoga kule airport, hakuna chakula kizuri, hakuna kitanda.
no good food, no bed. And the human mind began to take charge.
Halafu sasa ile akili ya kibinadamu ikaanza kufanya kazi.
Why did they allow us to come in the first place?
Ni kwa nini walituambia tuje kwanza?
They should have told us, we would have remained for other one.
Wangetuambia tu tungebaki kule kule.
But when we had been there for almost 4 hours,
Lakini tulipokuwa tumeshakuwepo pale kwa masaa kama 4,
the Spirit of God began to remind us some things.
Roho wa Bwana akaanza kutukumbusha mambo fulani.
I remembered some prophecies that were spoken over me in my home church in Kenya.
Nikakumbuka unabii ambao ulitolewa kwangu nilipokuwa kule katika kanisa la nyumbani Kenya.
And those words said that God is going to give us favor in that country.
Na maneno yale yalisema kwamba Mungu atatupa kibali katika nchi ile.
So I began to go before the God, the Lord of hosts.
Kwa hiyo nikaanza kwenda mbele za Bwana wa majeshi.
And I asked him, "Lord, is this the favor?
Na nikamuuliza Bwana, je, huu ndio upendeleo, ndio kibali?
Is this the favor you spoke through your servants?
Je, hiki ndicho kibali, ndio upendeleo uliozungumza kupitia watumishi wako?
Lord, you are the God of all the earth.
Wewe ni Mungu wa dunia nzima.
You are the God who says you will make a way where there is no way.
Wewe ni Mungu unayesema utatengeneza njia pasipo na njia.
Jehovah God, make a way for us. Jehovah God, make a way for us."
Yehova Mungu, tengeneza njia kwa ajili yetu.
I prayed for about 30, 40 minutes.
Nikaomba kwa kama dakika 30 40.
Then the spirit of intercession lifted from me and landed on my partner here from Uganda.
Halafu ile roho ya maombezi ikatoka kwangu ikaingia kwa ndugu yangu hapa.
Me, I was just praying slowly in my heart and murmuring, whispering.
Mimi nilikuwa ninaomba tu taratibu taratibu ndani ya moyo wangu.
But when this other bishop got the anointing to pray,
Lakini huyu askofu mwingine alipopata ule upako wa kuomba,
he did not care that he was in a foreign land.
yeye hakujali kwamba yuko katika nchi ya kigeni.
He went into the Luganda language.
Akaenda katika ile lugha yake ya Luganda.
Oh, Mukama, Mukama ya, Mukama wange, Mukama wange.
The man began to pray.
Alafu akaanza kuomba Kiluganda.
We began to join forces in the spirit.
Alafu tukaanza kuunganisha nguvu zetu katika roho.
We rallied in the heavens, breaking those doors of communism and eastern gates that were blocking us from entering the nation.
Tukaitia mbingu. Tukavunja zile roho za ukomunisti na yale malango yaliyokuwa yamefungwa.
After several hours, first of all, after we finished prayer,
Baada ya masaa kadhaa, halafu kwanza kabisa baada ya kumaliza maombi yetu,
God changed the environment around us.
Mungu akabadilisha yale mazingira yaliyokuwa yanatuzunguka.
Even the people who are selling things at the airport,
Hata wale watu waliokuwa wanauza vitu pale uwanja wa ndege
they got attracted to us.
wakavutiwa, wakatuangalia, wakaja kwetu,
They came to us. They said, "What is wrong? How can we help you?
wakaja wakasema kuna tatizo gani, tunaweza kuwasaidia nini?
Can we give you coffee?"
Tunaweza tukawapa kahawa?
And then some said, "We can give you whiskey.
Wengine wakasema tunaweza tukawapa whisky.
Or do you want cigarette? Or you want cigarette?"
Au wengine wakasema au sigara.
We said, "No.
Tukasema hapana, sisi ni watumishi wa Mungu,
We are servants of God. We will do coffee."
tutakunywa kahawa.
They brought us coffee.
Wakatuletea kahawa.
And they started learning about Africa.
Halafu wakaanza kujifunza kuhusu Afrika.
Remember, we prayed.
Kumbuka tuliomba,
The environment changed.
mazingira yakabadilika.
Now we come from a defeat mentality,
Sasa tunatoka katika ule mtazamo wa kushindwa,
and now we begin to build friendship.
halafu sasa tunaanza kujenga urafiki
And favor begins to come.
na ule upendeleo, kibali kinaanza kuja,
Gifts begin to come.
zawadi zinaanza kuja.
And after we went on talking and talking,
Halafu tulipoendelea kuongea na kuongea,
from 5 o'clock in the morning,
kutoka saa 11 asubuhi
6 p.m. in the evening,
mpaka saa 12 jioni,
a high-ranking officer comes to us.
akaja afisa wa ngazi ya juu, anakuja na kutusalimia.
He greets us. He says, "I am here to help you.
Akaja akatuambia, niko hapa kuwasaidia.
Have you eaten some food?"
Je, mmeshakula chakula?
We said, "We have only taken coffee."
Tukamwambia tumekunywa kahawa tu.
He bought us food.
Akatununulia chakula.
You know, the Bible says, you shall drink from wells that you never dug.
Unajua Biblia inasema utakunywa kutoka katika visima ambavyo hukuchimba.
The man bought us food.
Na yule bwana akatununulia chakula.
And he asked us, "How many days did you want?"
Na akatuuliza mnahitaji siku ngapi?
We said, 21 days.
Tukamwambia siku 21.
He says, "I cannot give you 21 days,
Akasema siwezi kuwapa siku 21,
but I will give you 3 days."
lakini nitawapa siku 3.
And my spiritual senses were alert.
Na hali yangu ya kiroho ilikuwa ikawa makini.
And I said,
Na nikasema
if Jesus was able to finish the work in 3 days,
kwamba kama Yesu alikuwa na uwezo wa kumaliza kazi katika siku 3,
we can take on the task to preach in Armenia for 3 days.
basi tunaweza tukachukua hiyo kazi tukahubiri Armenia kwa siku 3.
We told the officer, "Give us 3 days."
Tukamwambia yule afisa basi tupe hizo siku 3.
And we were ushered into Armenia.
Halafu tukaruhusiwa kuingia Armenia.
At that time,
Wakati ule
we were the first black Africans to ever step into Armenia.
tulikuwa ni wa Afrika wa kwanza weusi kuingia Armenia.
And the Wazungus,
And the white people wakaja kwetu,
they come to us just like the Wazungus come into the villages and children want to touch their skin.
kama vile wazungu wakienda kule vijijini kwetu, watoto wanakuja wanataka waguse ngozi zao.
So the Armenians were coming and touching us. Everywhere we would go, they would turn and look at us.
Kwa hiyo wale wa Armenia, wale wazungu wakaja wakawa wanatugusa kila mahali tunapokwenda, wanageuka wanatuangalia.
During those 3 days,
Katika zile siku 3
God moved so powerfully
Mungu alitembea kwa nguvu sana,
that a young man from Iran
hivi kwamba kijana mmoja kutoka nchi ya Iran
who was living in Sweden
ambaye alikuwa anaishi Sweden
and had come to Armenia with his girlfriend
na alikuwa amekuja kule Armenia akiwa na rafiki yake wa kike,
and was drawn to that service,
na akawa amevutwa akaja kwenye ile ibada,
he gave his life to Jesus.
akayatoa maisha yake kwa Yesu.
The young man is preaching all over the world.
Na yule kijana anahubiri kote duniani.
And today, he has planted a church in Ohio.
Na leo ameshapanda kanisa kule Ohio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see what the devil tried to do?
Unaona kile ambacho shetani alijaribu kufanya ni kutuzuia,
To hinder us. But we took on the crown of glory.
lakini tukachukua ile taji ya utukufu, taji ya mamlaka.
The crown of authority. Hallelujah.
Hallelujah.
And by the authority that was given to us,
Na kwa mamlaka ambayo tulipewa, tukaingia Armenia
we entered Armenia. And things changed.
na mambo yakabadilika.
Many Iranians would come, and people from Iran and Iraq,
Na watu wa Irani na Iraq wakaja.
they would come to Armenia for discipleship and mentorship.
Walikuwa wanakuja pale Armenia kwa ajili ya mafundisho ya wanafunzi na kufundishwa.
Let me finish this today by these 3 points.
Ngoja nimalize leo kwa pointi hizi tatu.
We've already talked about God as a man of the Lord of hosts.
Tumeongea kwa habari ya Mungu kama Bwana wa majeshi.
Number two, God giving us a crown of glory.
Na jambo la pili, Mungu akitupa sisi taji ya utukufu
Number three, he gives us the diadem of beauty.
na akitupa kilemba cha uzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is possible your history has sentenced you to a life of agony and pain.
Inawezekana historia yako imekutamkia kwamba maisha yako ni ya mateso na maumivu.
It is possible that you have felt forsaken and rejected.
Inawezekana kwamba umekataliwa
And you feel like nobody loves you, nobody treasures you.
na unaona kwamba hakuna mtu anayekupenda.
Some of you are in marriage, but you are hurting.
Wengine mko katika ndoa lakini mnateseka.
I was talking to a lady who works with one of the church bodies in Kenya, and she testifies how she's going through so much pain in her marriage.
Na nilikuwa naongea na mwanamke mmoja kule Kenya, akawa anaeleza vile ambavyo anapitia wakati mgumu katika ndoa yake.
Though she loves Jesus, although she loves Jesus, although she works for the church, even though she works for the church, but her family is in pieces.
Yes, ni kweli anampenda Yesu, japo pia anafanya kazi kanisani, lakini ndoa yake iko vipande vipande.
Her family is in pain.
Ndoa yake iko katika maumivu.
Her heart does not know love.
Moyo wake haujui upendo.
It is possible the enemy had put you in that kind of a prison.
Ni kweli inawezekana adui amekuweka katika gereza la namna hiyo,
And people have said negative things
na watu wanasema mambo mabaya dhidi yako kuhusu wewe,
about you that you cannot even have hope and a future.
ambavyo huwezi kuwa na tumaini kwa habari ya maisha yako yajayo.
I am here to announce in the authority of the word of God
Niko hapa kukutangazia kwa mamlaka ya neno la Mungu
that God is going to restore a crown, a diadem of beauty upon your life.
kwamba Mungu anakuja kukuletea kilemba cha uzuri katika maisha yako,
Like it was asked in the day of Jesus.
kama ambavyo ilikuwa katika siku za Yesu,
Can anything good come out of Bethlehem?
kwamba je, jambo jema laweza kutoka Bethlehem?
Can anything good come out of Nazareth?
Je, jambo zuri laweza kutoka Nazareti?
It is possible. Some people have said nothing good will come out of your family.
Inawezekana watu wamesema hakuna jambo jema linaloweza likatoka kwako,
I am here to announce in the name of Jesus
lakini niko hapa kukutangazia katika jina la Yesu
that when the Lord of hosts rises up in your life,
kwamba Bwana wa majeshi anapokuja kwenye maisha yako,
when he restores the crown of glory upon your head,
anapoleta ile taji ya utukufu kichwani mwako,
he's going to make all things beautiful.
anakwenda kuyafanya mambo yote kuwa mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some people are going to become beautiful.
Watu watakwenda kuwa watu wazuri.
Your economy will become beautiful.
Uchumi wako utahuishwa.
Your marriage will become beautiful.
Ndoa yako itakuwa katika hali nzuri.
Your heart will become beautiful.
Moyo wako utakuwa mzuri.
Your husband will become beautiful.
Mume wako atakuwa mzuri kwako.
Your wife will become beautiful.
Mke wako atakuwa mzuri kwako.
Because the glorious church
Kwa sababu kanisa la utukufu linaanza kuinuka, sio kwa nguvu wala si kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana.
is beginning to rise. Not by power, not by might, but by the Spirit of God. The beauty of the Lord will rise up in you.
Uzuri wa Bwana utainuka ndani yako,
And when the beauty of God rises up in you,
na uzuri wa Bwana ukiinuka ndani yako, upendeleo utakuja.
favor is going to come. I'm here to announce to you,
Niko hapa kukutangazia kwamba Kwamba upendeleo unakuja, kibali kinakuja.
favor is coming. Favor is coming. The Bible says promotion does not come from the east or the west.
Biblia inasema kwamba ile
Kupandishwa cheo.
cheo au kuinuliwa hakuji kutoka mashariki au magharibi, lakini kutoka kwa Bwana.
But it comes from the Lord. When the Lord crowns you with the beauty,
Mungu anapokuvika taji ya uzuri,
his favor is going to come
uzuri wake au kibali chake kitakuja
and your promotion is coming.
na kule kuinuliwa kunakuja.
And therefore, right now, in the name of Jesus,
Kwa hiyo sasa katika jina la Yesu
we come against the principalities of hell,
tunakuja kinyume na mamlaka za kuzimu, nguvu za uchawi,
powers and forces of witchcraft, ancestral spirits
nguvu za mababu
that have been antagonizing your future,
ambazo zimekuwa zikitesa maisha yako,
that has been holding you into captivity,
ambazo zimekuwa zikikuvuta katika hali ya utumwa
and you are in a state of despair,
na uko katika hali ya kukata tamaa,
feeling like you are going to die before you excel.
unaona kwamba utakufa kabla hujafanikiwa.
In the name of Jesus and by the blood of Jesus, we come and erase every judgment written against you.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaondoa na kufuta kila hukumu iliyoandikwa dhidi yako.
Tunanyamazisha kila ulimi ulionena na kutamka kinyume chako kwa jina la Yesu Kristo, na tunatangaza sasa damu ya Yesu Kristo, damu inayonena uhai, ikafutilie mbali mashtaka yote kinyume chako.
We silence every tongue that has spoken against you in the name of Jesus. And we announce now the blood of Jesus, the blood that speaks life, that it will come to you, that it will erase all
Tunaiondoa kwa uchawi, tunaondoa jina lako kwa uchawi, tunaondoa ndoa yako kwa nguvu za uchawi katika jina la Yesu.
the witchcraft. We remove your name in witchcraft. We remove your marriage in the power of witchcraft in the name of Jesus.
Na tunatangaza damu ya Yesu itaanza kunena, itanyamazisha damu ya ukoo iliyonena kinyume chako.
And we declare that the blood of Jesus is beginning to speak. It will silence in your clan na everything that has been spoken against you.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo damu ya ukoo iliyokuwa ikinena kinyume chako, sasa sikia damu ya ukoo, nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu.
I announce in the name of Jesus that blood, your clan that is speaks against you, that be silent in Jesus' name.
Na sasa Bwana, tunakabidhi kanisa lako mikononi mwako, tukisema Bwana, ni damu yako iliyotununua, na hiyo damu itanena maishani mwetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
And now, Lord, we present your church before your hand. That it's your blood that has bought us, and it's your blood that will speak in our lives. In the name of Jesus.